Yoyote myaombayo, kila mkisali, Yesu alisema amini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sana leo ondoka ukijaa matumaini. Ulikuwa na hitaji lolote, Kristo anayejua mahitaji yako hata kabla hujaombewa anatenda zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazini mwako. Kama upo hujaokoka, muujiza wako mkubwa wa kwanza ni kuokoka, kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Akiwa ndani yako atakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataanza kutenda kwa mifano mbalimbali tuliyoisikia hapa. Roho Mtakatifu hawezi pasipo Yesu Kristo ndani yako kuingia. Huyu Yesu anataka kwa hiari yako mpokee. Sema nasimama nabisha mlangoni. Jina pohubiriwa ni Mungu pohubiriwa ni Kristo, yuko mlangoni kwa moyo wako. Anabisha, umfungulie mlango ili aingie na aingie kwake, ale pamoja na wewe, ufanyike mwana wa Mungu. Na ndio tulivyo. Majina mapepo yasiyo na nafasi katika maisha yako. Unachezwa na majina mapepo hujampa na Yesu Kristo nafasi. Kama upo, nikualike kwa Yesu Kristo aliyobadilisha maisha yetu. Takuokoka, nikualike. Kama tumeokoka tumshangilie kwa makofi. Sasa ili karama za Mungu zitende ndani yako, Roho Mtakatifu atende ndani yako. Zingatia taratibu ambazo Roho Mtakatifu amekupa katika wokovu wako. Usimzimishe Roho Mtakatifu. Swala la ibada ya damu ya mtumishi wa Mungu ni swala la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka akuimarishe zaidi kwa wewe kuja kwenye ibada. Unapokosa kuja kwenye ibada, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ukimhuzunisha vya kutosha, hatimaye unamzimisha. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu, swala la ibada sio swala la mchungaji, ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliyeshuka imarishe maisha yako, akuongoze katika mambo ya Mungu ambayo kwenye ibada ndio unafundishwa mambo mengi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu autie nguvu kubadilika. Unataka kutembea katika nguvu za Mungu, katika uwezo wa Mungu, karama zote tende kwako. Njoo kwenye ibada, Roho Mtakatifu ambaye ndio mtendaji mkuu kwenye ibada akujaze na nguvu mpya kila itwapo leo. Ziko fadhili za Mungu zilizo mpya kila siku asubuhi. Siku ya ibada ndipo ambapo kama umeitwa kwa mwinjilisti, kama umeitwa kwa mchungaji, ndipo ambapo utasikia wito wako. Sio lazima ujitokeze kwa namna ya ajabu sana, lakini pale pale Mungu anaweza kusema nawe kwa namna ambayo unajua hapa ni Mungu alikusema, anakuonyesha wewe. Sasa simame katika eneo ambalo amekuitia. Kwa hiyo niwaombeni siku ya Jumatano, siku ya kujifunza, na njoo kwa wingi wenu. Lakini akina mama, siku ya Jumanne, siku ya chama, ni utaratibu wa kimungu kabisa. Peke yako utaweza. Mnapokaa pamoja kwa umoja kwenye chama, Mungu anaahidi baraka na uzima, uzima kimwili, uzima kiroho. Vijana, siku ya Alhamisi, kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe kimwili na kiroho, njoo mahali hapa. Roho Mtakatifu akutumie vile apendavyo, akugawie karama vile apendavyo. Unapokwepa vipindi vya Mungu, unamzuia Roho Mtakatifu kukutengeneza kama tulivyosikia mafundisho ya leo. Kwa hiyo ni kuhamasishe, na ndio kilio cha Baraza la Makanisa ya Pentecost. Baraza tunalia kwenye ngazi ya kitaifa kwamba tunaona vile ambavyo kanisa linapotea. Waliotutangulia walijali ibada, waliotangulia waliona namna ya kufanikiwa maeneo mengine ni kutii agizo la Yesu Kristo, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Watu wa Mungu, ni kipindi ambacho tunaamini kwa utaratibu ambao Mungu aturejeshea na fundisho ya Roho Mtakatifu, karama ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu ambayo itaendelea kufundishwa mara kwa mara, na tumehimizana Kwenye ngazi ya Baraza Makanisa ya Pentekoste Taifa. Nataka tuona matendo yaliyotendeka katika kitabu cha Matendo yatokee sasa.